Mtazamaji wa ZAC TV, leo tutaangazia kwa nini dunia inawalipa raia kuzaa watoto wengi. Sasa China ni taifa ambalo kwa miongo kadhaa linahusishwa na sera kali ya kudhibiti uzazi, hasa ile ya mtoto mmoja, na sasa imebadili. Serikali hiyo hivi karibuni imezindua mpango mpya wa kutoa malipo ya fedha kwa familia ambazo zinazojifungua watoto, ikiwa ni jitihada za kupambana na kupungua kwa kasi ya viwango vya uzazi. Kupitia mpango huo, familia zitapokea yuan 3600 kwa mwaka. Hii ni takribani dola 500 kwa kila mtoto mwenye umri chini ya miaka 3. Mpango huu unatarajiwa kuwasaidia zaidi ya familia milioni 20 kote nchini humo. Unaweza kujiuliza kwa nini nchi zinalipa watu kuzaa? Katika mataifa mengi hasa yaliyoendelea, kiwango cha uzazi kimeshuka chini ya kiwango kinachohitajika ili kizazi kipya kiendelee kuchukua nafasi ya kilichopo, yaani replacement rate ya watoto wawili kwa kila mwanamke. Takwimu zinaonyesha kuwa nchi kama Korea Kusini na kiwango cha chini kabisa duniani cha karibu 0.72, China, Japan na baadhi ya mataifa ya Ulaya Mashariki pia yanapambana na viwango vya uzazi vilivyo chini sana, hali ambayo inayowatishia kwa muda mrefu. Baadhi ya nchi zinazolipa wananchi wake ili wazae watoto wengi ni pamoja na China, lakini pia Urusi imekuwa mfano na imerudisha tuzo ya kihistoria ya mwanamama, tuzo hii ambayo huwa inatolewa kwa mama anayezaa watoto 10 au zaidi. Finland nayo imechukua hatua ya kipekee ambapo kila mtoto anayezaliwa hulipwa takriban euro 10,000, kiasi kinacholipwa kwa awamu na kwa muda wa miaka kadhaa. Nchi nyingine ni Estonia. Hii imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuongeza uzazi kupitia mpango wa malipo ya kila mwezi. Taifa lingine ni Japan. Licha ya kuwa mojawapo ya mataifa tajiri duniani, inakabiliwa na hali mbaya zaidi ya uzazi mdogo. Taifa lingine ni Australia. Kwa upande wake haijajikita kwenye malipo ya pesa taslim, bali imetengeneza mazingira bora ya kuleta watoto. Serikali inatoa ruzuku kubwa kwenye huduma ya malezi na sera nyingi zinazohakikisha uwiano kati ya kazi na maisha ya familia. Lengo ni kuondoa vikwazo vya kijamii na kiuchumi vinavyowafanya watu kuchelewa au kuepuka kuanzisha familia. Sasa je, mipango hii inazaa matunda? Ingawa motisha ya kifedha inaweza kuleta mabadiliko ya muda mfupi, wataalamu wa demografia wameonya kwamba si suluhisho la kudumu. Kwanza, gharama za kulea mtoto katika karne ya 21 ni kubwa, kutoka kwenye elimu, afya hadi makazi. Motisha za kifedha zinaweza kusaidia kwa familia kwa kipindi kifupi tu, lakini haiwezi kushughulikia mzizi wa tatizo la uzazi mdogo ambalo mara nyingi ni la kijamii na kitamaduni.